Ndoa na ugumba. Ndoa na ugumba. Ndoa haikuwekwa kwa ajili ya kuzaa watoto tu. Hata kama watoto hawapatikani, ndoa hudumu kama ushirika wa maisha yote. Ndoa huhifadhi thamani yake na hali yake ya kutotengeka. Jamii zetu nyingi, ukioa na kuolewa msipozaa inakuwaje? Ni aibu, sio? Si ndio? Watu wamelala, endeleeni kulala. Kwa jamii zetu za Kikurya, za Kiluo, za Wajita, za Wanani wa mkoa wetu tu huu, kwa mfano, mtu ameoa mke halafu wamekosa watoto, hiyo ndoa itabaki na amani? Hapana, si ndio? Sasa tuseme ni Wakristo wa Katoliki, mtaweza kuvumilia hayo? Kwa maisha yangu nimewahi kuona familia moja tu au jozi moja tu ya ndoa, sitawaambia ni ya wapi, ambao hawana watoto mpaka leo na wanaishi mume na mke. Nyingine hizo wameshaoa na mke wa pili na watatu na wa saba, kwa sababu wanatafuta mtoto, sio utamu, tafuta mtoto. Utamu upo tu hata kwa aliye mgumba. Changamoto katika ndoa. Changamoto hizi ni changamoto ambazo zinakumba taasisi ya ndoa kwa siku hizi zetu. Labda nianze na swali. Kwa nini vijana wanaogopa kufunga ndoa? Kuna vijana humu mna wake zenu lakini hamjafunga ndoa ambayo ni sakramenti. Kuna wasichana humu mna waume zenu hamjafunga ndoa ambayo ni sakramenti. Lakini mnasali, mnatoa zaka, mnaenda jumuiya, kila kitu cha kanisa mnafanya, ila kufunga ndoa, padri, kwa kweli ngoja kwanza kidogo. Ukimuuliza mtu, ngoja kwanza tuzae watoto wawili watatu nione kama atakaa, ndipo tuje kufunga, tutarekebisha ndoa pale. Kwa sababu gani? Hakuna uaminifu. Kwa sababu gani? Hakuna kujiamini. Hamjafanya maamuzi sahihi ya kuingia katika ndoa. Changamoto ya kwanza ya ndoa si kwa vijana na hata kwa wazee wetu ambao walituzaa. Changamoto ya kwanza kabisa ni kwamba watu hawako tayari kuishi ndoa. Hawako tayari. Ukikosa utayari, ndoa itakuwa ngumu. Ukikosa utayari, hata upadri nao utakuwa mgumu. Miito yote tunayoitwa kuishi, ukikosa ule utayari, jambo linakutoka moyoni. Ambaye ameoa ukimuuliza, wewe kwa nini umeoa? Atamwambia niliona umri unaenda. Sio kwamba alikuwa tayari, aliona umri unaenda. Na mitandaoni humo tunadanganyana sana, hasa dada zangu mnadanganywa sana. Ni kama kuwakejeli hivi, afu mnajirahisisha. Mnajirahisisha. Utayari, kutokuwa tayari kupokea ndoa na majukumu yake. Siku moja nilikuwa nafundisha watu wa ndoa, nilikuwa narekebisha, sio wanarekebisha. Hiyo lugha huwa sielewi sana. Kwamba hivi kinachorekebishwa ni nini pale unaposema kurekebisha ndoa, naenda kurekebisha ndoa, kinarekebishwa nini hasa? Nikamuuliza mvulana, nikamwambia wewe kijana, sasa fikiria mke wako ikatokea amekatika miguu, utaendelea kumpenda kweli? Akaniambia, Father, sasa nitafanyaje?
Sikutaka kumuuliza sana. Nikamuuliza binti. Nikamwambia binti, ukiamka asubuhi moja katika utafutaji wa mume wako ambaye ndiye huyu kijana handsome, katika utafutaji wake akabondwa kichwa kikarudi hapa kama chapati, yani amerudi pua hana, hili shavu limehamia huku, lakini ni mzima na ni mume wako, utaendelea kuishi naye? Bila kufikiria kwa haraka haraka akasema, Father, mtu wa hivyo anafanyia nini mbele ya yule mvulana ambaye ni mume wake? Si mwanaume, mvulana anaweza kuwa mume wa mtu, hapana. Mbele ya yule kijana ambaye ni mume huyo mtarajiwa, akaniambia, huyu nafanyia nini mbele yake? Nikasema hapa kuna kazi. Nikamwambia hivi, umesemaje? Akasema, padre, siombei atokee hayo. Nikamwambia hata mimi siombei, ila ikitokea unafanyaje? Hata ninyi nikiwauliza, ikitokea unafanyaje? Changamoto nyingine inayokumba ndoa ni ubinafsi. Changu ni changu, chake ni chetu. Sasa wadada, unasimama unamsomea maandiko matakatifu mume wako. Hapa Mungu alisema wanaume mtakula kwa jasho. Kwa hiyo hakikisha unatoa jasho ili tule mimi na familia. Sasa kama kweli aliambiwa atakula kwa jasho, wewe kwa nini ulienda ofisini kufanya kazi? Si ungekaa nyumbani mwanaume aende alete? Na mbaya zaidi unamdharau. Unamwambia wewe wanaume wenzako wana pesa. Ni kuingia ndoa kwa shinikizo. Nimeitaja mwanzoni, umri, marafiki, wengine kupata mtoto, mnarukaruka huko, mara kachugundi, katumbo kakuwa fulati kama I kanakuwa D, jumla ID. Sasa ikisha kuwa ID unamng'ang'ania, na mama anasema shikilia hapo hapo, rafiki anasema shikilia hapo. Je, mliamua tangu mwanzo? Mnakaa ndani mmenung'unikiana na katoto kapili na katatu, lakini hamjawahi kupendana kwa sababu tu mimba ilifanya mkachukuana, kwa sababu tu uliona umri unaenda ukatega pale njiani, aliyepita sweka ndani, ukaondoka naye. Shinikizo, kuingia ndoa kwa shinikizo. Kuingia ndoa sio shida, ndugu zangu, shida ni kuishi ile ndoa. Na hili shinikizo siku hizi ni kubwa. Kuna watu wanafunga ndoa kwa ajili ya mirathi. Ambaye dada, njoo tu saini twende pale serikalini tusaini cheti cha ndoa na nini, mkimaliza anaandika kwamba ulikufa, si haupo. Changamoto nyingine ya ndoa ni ukatili katika mahusiano yaliyopita. Jamani, kaambia mwanzoni, acheni hiyo onja onja. Unaonja we, afu zote unasikia ni chungu. Hizo karanga hizo. Unasikia na kuolewa. Hofu nyingine, kwa nini hawaoi na hawaolewi? Wanaogopa kufunga ndoa. Nimeshaisema mwanzoni, pigo la maumivu kutoka mahusiano ya mwanzo. Kisaikolojia inawatendea sana watu walioumizwa. Kisaikolojia utakuta hauko sawa. Subiri uolewe au uoe. Ewe piga tu mweusi habari ndio. Usishangae wewe kasi. Ukitaka kupona hii kasi. Lakini wengine hawapendi kufunga ndoa Madai ni mengi katika ndoa siku hizi, hasa wamama, mna madai mengi. Una wigi la kuendea kilioni, unataka wigi la harusi, mmeleta siku hizi mnaita vigodoro, na yenyewe ni mahitaji yote haya. Mwanaume anasema hivi, naoa hizi gharama zote za nini? Mnafanya wanaume wanaogopa kuoa kwa sababu hawana huo uwezo. Lakini na wewe unayeoa anayebandika kucha, unaona kabisa mtu haridhiki na kucha zake, amebandika, unaenda kuoa huyo, huoni kwamba hataridhika na wewe, atabandika na mwanaume mwingine kama alivyobandika kucha. Nywele anaona hazimtoshi, utadhani ana kipara, anabandika na wigi juu ya nywele. Huoni atabandika mwingine juu ya mume wake. Kwa uchumi wetu unafanya watu wasifunge ndoa kwa sababu wanahofia wamama watawakimbia. Kufanya nini? Ila wa siku hizi wanacheka kwa sababu walishafanya, wanajua cha kwenda kufanya. Na kwa sababu hiyo muungano huria huu, watu wameshajua faida na hasara yake, hawataki kufunga ndoa kwa sababu umeshajua kitu, sasa unakitaka cha nini? Pengine sijui, lakini muungano huria wa zama hizi, ukienda kuchumbia huyu unakuta alishaachika akarudi nyumbani, unasema huyu hapana. Ukishika huyu, huyu ndo bure kabisa. Anapaswa apokee wito wa ndoa na kuhudumisha. Ili uweze kupokea huo wito wa ndoa na kuhudumisha, kwanza lazima ufanye uchaguzi wa hiari wa unachokipenda. Lazima ufanye uchaguzi wa hiari. Usiolewe kwa sababu baba na mama yako wamesema. Tatizo tuliyoyaona, changamoto, ili zisiwepo, lazima uchague kwa hiari. Usije ukabeba mimba. Kwa mfano, msichana unasema hii mimba imenichosha, asingekuwa baba yangu nisingeolewa. Ujue ndoa yako mpaka hapo ina matatizo. Kijana, katoto kameugua, unadaiwa 800,000, unasema Mungu wangu, asingekuwa dada yangu siku ile amekuja na kikundi chake cha vikoba wananicheka, nisingekuwa hapo. Kwa sababu hukuchagua. Uongozwe kuelewa chaguzi lako, wito wako. Lazima uthamini chaguo lako. Leo hapa kijana, ukitaka kuoa au kuolewa, fanya uchaguzi wa hiari kwamba sasa nataka kuoa, liwalo na liwe. Ishi wito wako. Ukichagua ndoa, ishi ndoa.